Unapoanza biashara ama ujasiriamali, kitu kichwani ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba haukuwezekani kukawepo na shujaa bila kuwa na maadui. Hakuwezekani kukawepo na mshindi bila kuwepo na ushindani. Unapoingia kwenye ujasiriamali, biashara ama career, unaingia kwenye msafara ama kwenye mchakato wa ushindani mpaka pale utakapofanikiwa kuwa mshindi. Mshindi ni wapi? Mshindi ni pale utakapo click kujua kodi gani inatumika kwenye haya mazingira. Ili kuweza kujua ni kodi gani inatumika kwenye haya mazingira, inabidi kujifunza, kujituma na kuweza kujua ni kitu gani ufanye ili uweze kufahamu fika ni namna gani ya kufanya hilo jambo husika. Hakuna uwezekano wa kuwa shujaa ama kuwa mfanyabiashara bora ama kuwa mjasiriamali bora ama kuwa the best in career ama kudominate industry bila kupitia hatua ya mwanzo ambayo ni hatua ya kupambana, hatua ngumu kwako. Sio kwa sababu biashara ni ngumu, hapana, kwa sababu huo ujasiriamali unaenda kuanza ni mpya kwako. Mpaka utakapoanza kujifunza kupitia hatua zote za awali za kujifunza A, E, I, O, U, A, B, C, D za biashara za ujasiriamali kutokana na industry husika, namna gani ya kuanza masoko, namna gani ya kufanya marketing, namna gani ya kutengeneza brand ya product, namna gani ya kutengeneza product, namna gani ya kufanya distribution, namna gani ya kufanya usimamizi wa huduma zako zote tano. Ukiweza kufanya haya yote utaweza click na kufahamu, okay, kumbe katika mazingira haya inabidi nifanye 1 2 3. Katika biashara yangu distribution inatakiwa ifanyikeje? Ni sehemu gani nitaweza kuweka biashara yangu kwa hesabu kali ambazo zitanisaidia kupata wateja na kuwarahisishia wateja kufanya nao biashara. Sasa haya yote sio mambo ambayo unaweza kuyafanya tu wa mara moja, lazima ukae chini ufanye. Na haya yote hauwezi kuyamaster kwa kujifunza tu, kwa kusoma ama kwa kusikiliza podcast, mpaka uende kuyafanya. Unaanza kwa kujifunza kwa mtu ambaye anafundisha ama mtu ambaye tayari yupo sokoni, unajifunza vyote. Ukishajifunza haukai chini na kusema tayari nimeshaanza kujua. Hapana, unakuwa bado hujajua. Utakapoanza kuchukua hatua, hapo ndipo utaweza kumaster na kuclick namna gani ya kuweza kufanya biashara yako, namna gani ya kuweza kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio changamoto na ndio ugumu ambao lazima ukutane nao. Kwa hiyo ugumu ni jambo ambalo ni la lazima utapitia. Unaweza kusema sio watu wote wanapitia ugumu. Yaani ukiona mtu anakufanya sijapitia ugumu, amekudanganya. Sio kila mtu lazima akwambie shida zake kwamba wewe unapitia changamoto, hapana. Ila ugumu kila mtu anapitia. Yaani hilo ni jambo ambalo unatakiwa ujue kichwani. Lazima mtu apitie ugumu ili kuwa mshindi.